Ambazo watazitumia kwenye michuano ya kombe la shirikisho ambapo tayari wapo katika hatua ya makundi, na tunafahamu kuanzia mwezi wa kesho kwa maana ya Februari mechi zitaanza kuchezwa. Lakini Yanga pia utambulisho wa jezi huo uliendana na kandarasi ambayo walisaini yenye thamani ya zaidi ya bilioni 1.
Yeah.
Sasa imekuwa tauni. Kwanza kuna mawili ambayo yanajadilika. La kwanza ilikuwa ni kwa msimu huu mmoja ama kwa mwaka ama kwa msimu huu tayari Yanga imeshatambulisha jezi tofauti tofauti nyingi.
Yes. Nadhani kwa hizi za bado wako ndani ya misingi, kwa sababu kwa hizi za sasa hivi wamesema ni kwa ajili ya mashindano ya kimataifa, kama nitakuwa nimefuatilia vizuri, na unaruhusiwa kufanya hivyo hata timu za Europe, hata majirani zao unatakiwa kufanya hivyo, lakini pia wakati mwingine ni platform kwa ajili ya kumpa thamani mtu anayekuingizia fedha tofauti na main sponsor ambaye amekuwa ni base yako kwa maana ya vyanzo vyako vya mapato.
Yes, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo kwenye hilo well and good, sio mbaya, lakini pia pale nyuma alitambulisha jezi takribani 6. Jezi hizi mi nadhani bado wako ndani ya misingi. Kwa nini? Kwa sababu unatakiwa kuwa na jezi pea ambazo ni official, uwe na jezi ya nyumbani, uwe na jezi ya away, lakini pia uwe na jezi ambayo unaweza kuivaa ikitokea mpinzani ambaye unacheza naye hagongani rangi na hiyo jezi, hasa ukienda ugenini, kwamba bwana, mimi nimekuja nacheza na Mkazuzu, Mkazuzu anavaa blue, mimi nina jezi labda ya kijivu.
Yes. Hasa ukienda ugenini.
Kiti away kiti nayo ni zinafanana.
Yes,
Kwa hiyo inabidi uvalishe, wanasema jezi ya namba 3, ya
Zinafanana. Yes.
yes, namba 3.
tatu.
Yes, jina hilo jezi namba 3, third kit. Lakini ukiachana hivyo, kuna jezi walitoa ambayo ni kwa ajili ya mazoezi. Wachezaji wa Yanga wanapotrain unaona wamevaa zile jezi training kit.
Training kit zile.
Lakini kuna ukiachana na jezi walitoa vifaa vingine ama nguo nyingine ambazo si kwa ajili ya wachezaji. Walitoa pia kwa ajili ya maafisa, kwa ajili ya washabiki, t-shirt zile za form 6 ambazo ni mtoko walizitoa.
Wakati mwingine mtoko nini unaweza kutupia, yes.
Kwa hiyo nadhani bado wako ndani ya mpango, na nadhani ni moja ya vitu vya kuingiza fedha, kwa sababu wakati mwingine tunaporudi chini tunalaumu timu fulani haiingizi fedha, inategemea fedha za magetini, inategemea fedha kutoka kwenye mgao. Lakini unapoona kuna mwanya wa kuongeza fedha, ongeza. Na of course Young Africans wanapotambulisha jezi saa 6 mchana, si tumejaribu kupiga simu saa 10 mi baada ya kutoka katika darasa langu la ualimu wa mpira, na niambiwa jezi kimsingi zimekwishaisha.
Yes, na jana walisema kwamba jezi zipo chache na wamefanya hivyo kutokana na muda au muda wenyewe kuelekea mashindano na wakati wa kutengeneza zile jezi. Lakini jezi kwa walioziona na wamezipata, kila mmoja akisifia kwamba moja jezi bora kabisa quality yake, lakini hata ubunifu. Lakini kuna jezi moja ambayo ukiangalia dark blue si dark blue, ya kijani si kijani, ile ndo imeshika kasi sana.
Imetrend.
Lakini katika hao hao wanabishana, wanasema jezi ile ya kijani ndo iliyo bora sana. Zile jezi za msimu uliopita watu wengi walivutiwa sana ile jezi nyeusi ambayo ilikuwa third kit.
Of course.
Ile walikuwa, yani watu wengi wamevutiwa na ilikwenda sokoni sana ile.
Ile yenye sahihi, yenye sahihi.
Yes, of course. This time around kuna mbishano mkubwa sana. Hii ya kijani ama hii yenye dark blue. Watu wanabishana, lakini jezi kimsingi nimeangalia katika duka lao pale mitaa ya Twiga na Jangwani, walikuwa watu wengi sana na zimekwisha. Mpaka watu wengine wakisema kwamba wakati mwingine ili jezi hizo waweke katika magrupu matatu. Jezi ya mfano zenye thamani ya labda 200,000, jezi yenye thamani 100,000, jezi yenye thamani 50,000. Kwa sababu mtu mwenye daraja, unaona daraja langu mimi ninunue jezi 200,000. Ukiweka daraja moja, yani ugombani unakuwa mkubwa na jezi zinakuwa chache kama hivyo. Watu wamezigombea na ni moja ya sehemu ya mapato.
Kwa nini uweke madaraja? Kwa nini usifanye zinapatikana sehemu nyingi ili kuondoa usumbufu?
Of course, yani ninachomaanisha ni kwamba kuna mtu mwingine kuweka madaraja ataona jezi za 50,000 hazitaki, anataka jezi za 100,000. Jezi za 100,000 hataki, anataka jezi za 200,000. Kwa hiyo ile madaraja itapelekea jezi hizi ziwe na wagombea jezi ya kwanza watu wapate, na jezi ya pili watu wapate. Ukiweka madaraja moja, yani ina maana kwamba bado zinaonekana bei ndogo, ama bado zinaonekana jezi ndogo hata zikiwa nyingi kwa kiasi gani. Yani wanakuwa na maana hiyo.
Mara nyingi ilikuwa ni ngumu kuwaona Yanga wakivaa jezi nyeusi, ni aidha ikitokea wameshindwa kuvaa kijani au njano.
Baada ya mchezo wao na klabu Africain ambao nafikiri walitumia jezi hizo wakasema hizo ndio jezi zao za bahati.
Nyeusi ya jezi za bahati hapa
Maafisa wake wakaanza promo hiyo ya kwamba hii ndio jezi ya bahati ya bahati. Hata kwenye kuzitangaza jezi jana wametangaza hiyo ambayo walisema nyeusi, lakini kimsingi ni sio nyeusi, ni blue ama dark blue, kwamba ndio itakuwa ya nyumbani, alafu ile ya kijani ndio itakuwa ya ugenini na ile ya njano ndio
Ni blue. Sasa either iwe dark
itakuwa third kit.
itakuwa third kit. Hili pia limekaje ama ndio ubunifu wenyewe?
No, wameangalia jezi ile nyeusi ambao walikuwa wanaivaa kwa msimu huu ambao ilikuwa waliplan kama third kit kwamba imepata bahati kwa sababu michezo yote takriban yote waliocheza wakiwa wamevaa jezi ile wamepata matokeo. Kwa hiyo ndio maana wanaona kwamba hata hii yenye uelekeo huo wa rangi nyeusi pengine itaambukizwa yale mafanikio ambayo wamepata ndani ya jezi nyeusi. Ndio maana ile wakaifanya hii ndio hiyo jezi kuu, kwa sababu ile jezi nyeusi imetupatia mafanikio katika msimu huu wa ligi. Wakati inatoka zile jezi ilianza kupata bahati kwamba ile ndio ilianza kupendwa, na kweli mechi zote walizocheza wakivaa jezi nyeusi zote wamepata ushindi. Kwa hiyo wameona kwamba hii ni jezi ya bahati kwa msimu huu. Kwa hiyo hata hizi tatu walizotoa kwa ajili ya international game, wameona kwamba hii yenye uelekeo wa nyeusi ndio itaambukizwa na weusi ule, naweza tukapata nafasi, ndio wamechagua kama jezi yao namba 1 katika kucheza michezo hii ya kimataifa.
Hivi kwenye klabu hizi ikitokea katiba imevunjwa, nini kinatakiwa kifanyike?
Katiba ikivunjwa, nadhani kuna pande mbili, kuna ilivyo na inavyotakiwa kuwa. Katiba ikivunjwa kwa inavyotakiwa kuwa, inatakiwa iangaliwe ambaye amevunja katiba ni nani, ambaye kampa tenda aliyetengeneza jezi na kuvunja sawa.
Yani achana na jezi tu. Yani kwa ujumla tu katiba imevunjwa.
Ili inavyotakiwa kuwa, katiba ikivunjwa anatakiwa awajibishwe aliyevunja katiba, lakini ilivyo katiba ikivunjwa anaangaliwa ambaye amevunja katiba ana nguvu na mchango kiasi gani.
Master, huko sawa na tupa?
Yes of course. Kwa mujibu wa katiba, mvunjifu wa katiba inabidi yule ndo awajibishwe kama kuna uvunjifu wa katiba.
Kwa rangi hiyo ambayo inatajwa dark blue ambayo haipo katika rangi za klabu ya Yanga, ni katiba imevunjwa?
Ukiangalia kwa mujibu wa ibara ya 3 kipengele cha kwanza na cha pili, walieleza pale jezi na bendera ya Yanga. Wametaja rangi pale ni kijani, njano na nyeusi tu, na kama kutokana na mabadiliko yote mkutano mkuu ndio upitishe. Hilo la kwanza. Lakini kwa wakati mwingine hizi rangi zinakuwa na rangi za uadui, kwa sababu ukiangalia Yanga kuna rangi ambazo hizo hata kwa bahati mbaya hawezi ukazivaa ama kuzitukuza. Je, hiyo rangi iliyoingia ndo kati ya rangi hizo? Yaani swala kuliangalia hilo, kwa sababu hata wenzetu kule tunaona, kwa mfano utaona jezi nyekundu ndo jezi ya timu labda na mfano Manchester jezi yake nyekundu, nyeupe, wakati mwingine kuna jezi ya blue inaingia. Na zamani walikuwa wanavaa jezi ya njano ambayo njano hilo imeonekana kama jezi ya balaa kwa upande wao.